MuPhilip Media, Injili kwa wote.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa. Naam, wamama WAWATA, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika kurugenzi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mnapojiandaa kufanya hija yenu nchini Italia. Pengine Wakristo wa Katoliki kote duniani na Tanzania kwa ujumla wangependa kuwajua ninyi ni akina nani na unatokea jimbo gani, parokia gani na nini hasa matarajio yako katika safari yako ya hija ambayo unakwenda kuifanya kuanzia safari mtakayoanza kesho. Karibu mama, ujitambulishe kwa jina lako.
Mimi naitwa Anna Mkenda, nimetokea jimbo la Morogoro. Hii ni mara yangu ya pili kwenda hija. Mara ya kwanza nilienda Hispania, Ureno na Ufaransa. Na nia kubwa ya kwenda hija ni kwenda kujifunza, ni kwenda kumtafuta Mungu, ni kwenda kuyaona makuu ya Mungu ambaye anatutendea kila inapoitwa leo. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana, Mungu amenipa kibali, nimesafiri, nimeenda hija. Namshukuru Mungu sana sana sana.
Pengine wewe umesafiri hija nyingi ikiwemo Hispania kama ulivyosema. Ni nini hasa ambacho unatarajia kujifunza katika hija hivi sasa ambayo mnakwenda nchini Italia,
Nitakachojifunza zaidi, tunaenda Israeli.
Israeli?
Nitakachojifunza zaidi ni kwenda kuona yale Yesu aliyoyatenda ambaye yameandikwa kwenye Biblia. Ndio hayo nataka nikayaone na nijifunze na nione kwamba Yesu ametutendea makuu, ametupenda upeo kwa sababu ameteseka kwa ajili yetu, na tutakwenda kuyaona yote yaliyoandikwa kwenye Biblia na tunayoyasoma kwenye Biblia, nitayaona huko Israeli.
Unawaambia nini wanajimbo Katoliki la Morogoro na Wakatoliki wote nchini Tanzania na duniani kote?
Ninawaambia tu hija ni jambo jema, hija ni jambo la kumtafuta Mungu, na wenyewe wajitahidi waweze kwenda ili wakaone makuu ya Mungu na wakaone mambo Yesu aliyotutendea ya upendo na huruma.
Asante sana mama, na nafurahi sana kwa kuwa umetembelea nchi ya Hispania kama ulivyosema, na sasa unaelekea Israel, pengine ukarudi na upako mkubwa kweli, na sisi tukafurahia. Pembeni hapo niko na dada yangu hapa, kwa kweli amependeza kweli kweli, anakwenda nchini Israel. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji na Wakristo wote wanakutazama, neno lako katika safari hii ya hija nchini Israel, katika nchi takatifu ya Israeli, wanataka kusikia kitu chochote kutoka kwako. Utajifunza nini? Na hii ni mara yako ya ngapi unakwenda katika hija hizi za nje ya nchi?
Asante sana. Mimi jina langu naitwa Bakita Matias Manga, natokea Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Vilevile ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu Katoliki wa Arusha. Natokea parokia ya Roho Mtakatifu Ngarenaro. Mimi ni kama hija yangu ya tatu. Ya kwanza nilishakwenda Italy, nilishakwenda Spain na sasa natarajia kwenda Israel katika matayarisho hayo. Lakini yote kubwa zaidi ni kuzidi kujitakatifuza kiroho sana sana. Na Israeli ninachoenda kukifanya, yale yote ambaye siku zote tunasoma kwenye Biblia, tuliyekuwa tunajifunza na kila kitu tumeendelea kuyafanya, lakini tunapoenda kule tunazidi kupata faraja na tunazidi kupata neema zaidi, kwa sababu tunaenda nchi ile takatifu ambapo Yesu Kristo ndipo alipozaliwa kule na kila kitu chake chote kiliishia kule, lakini hatimaye dunia nzima tukapata Injili kupitia neno lake.
Neno lako kwa wanajimbo la Arusha.
Jimbo la Arusha wote nawaalika wapende kwenda hija, kwa sababu wanazidi kujitakatifuza kila siku kiroho, na tunaendelea kuishi katika maisha Mungu anayeyapenda.
Ubarikiwe sana dada.
Asante sana.
Hakika ni safari nzuri kweli. Hata mimi natamani walau siku moja walau nitembelee nchi za watu, hasa Israel ambako Bwana wetu Yesu Kristo aliacha alama huko pia. Na hapo nakutana na bibi yangu, jamani, anapendeza kweli kweli, yani anatabasamu la Israeli. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe Wakristo wa Katoliki na watu wote ulimwenguni wanataka kusikia jina lako na neno lako katika safari hii ya hija katika nchi takatifu ya Israeli.
Mimi naitwa Gertrude Mtiga, ni mweka hazina wa WAWATA Taifa, na kwa tuseme safari hii Mungu hajanipa kibali, kwa hiyo mimi sitaenda, lakini nimekuwa katika msafara huu kwa sababu mimi ni mratibu kuhusu masuala yote ya malipo na nini.
Hivyo natokea Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Parokia Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Yaani nachoweza kusema tu kwamba kwa kweli hija ni raha, na leo Baba Mosha, Dr. Mosha ametufunulia mambo mengi kuhusu hija. Kwa hiyo mimi napenda kuambia tu hata wenzangu wote ambao bado hawajapata kibali cha kwenda, yaani tujitahidi na sisi tuende. Safari ijayo iwe sisi sasa tunaenda kumwona Yesu huko ambako alikanyaga na kutembea. Ni furaha iliyoje! Kwa hiyo mimi nachowatakia, nawatakia heri na furaha na safari njema wenzetu wanaokwenda, na mimi niko nao kiroho, yaani wao watakapokuwa wako huko, mimi nitakuwa nao kiroho.
Asante sana mama, ubarikiwe sana.
Naamini kabisa
Wewe ni mshika kibubu, yani unaifanya malipo bila wewe hawapai hawa.
hawaendi, lakini sasa wanaenda, sababu kibubu kimeshafunguka, kilishafanya kazi yake.
Hongera sana kwa utume huu. Ubarikiwe sana.
Amina.
Naam, nakutana na mama pia hapa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ujitambulishe na utueleze katika safari yako hii ya hija nchini Israeli. Nini matarajio yako na nini hasa ambacho unakwenda kutuletea kutoka huko?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Mama Paskazia Rugumira, natokea jimbo la Bukoba, na hapa mimi ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Taifa. Nimefurahi sana kuona kwamba azima yangu ya kwenda Israeli imetimia. Mimi ni mara yangu ya kwanza kwenda hija, lakini nilikuwa na nia sana siku nyingi. Nilikuwa nikiogopa, nikiona kwamba mchango ni mkubwa, mlima huo mrefu wa dola nyingi hizo, kwamba siwezi. Lakini kaendelea kuweka nia na ninamshukuru Mungu kwamba amenisikia na sasa hivi naweza kwenda Israeli.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Sasa unaenda Israeli mama. Sasa matarajio yako na lengo lako limetimia. Ni nini hasa tukitarajie kutoka kwako baada ya kufika Israeli ambako kuna alama hasa za Ukristo wetu?
Asante sana. Kule inaitwa nchi takatifu. Kule ya kujifunza ni mengi, kwa sababu ni nchi ambayo Yesu alizaliwa, akakulia na hatimaye akafa. Kwa hiyo ya kujifunza ni mengi, ni mengi sana. Lakini nikishajifunza yale ambayo nitakuwa nimejifunza, nataka niyaishi. Nataka niyaishi. Nikirudi huku nitalitangaza hilo neno na matendo makuu ambayo nitakuwa nimeyaona huko niyatangaze kwa wenzangu. Mwanzo nilisema kwamba nilikuwa na wasiwasi kwamba nawaambia hata wenzangu kwamba inawezekana. Ukimtanguliza Mungu, ukaweka nia, nia yako, basi inawezekana. Kama mimi ilivyowezekana, nitawashawishi na wenzangu iwezekane waweze kwenda hija nchi takatifu.
Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Ninafurahi sana kutoka jimbo Katoliki la Bukoba. Hakika umependeza, umekaa kihija hija. Hongera sana na ubarikiwe sana hadi ushangae.
Asante.
Pembeni yangu hapa niko na mama. Mama bwana namjua na namfahamu vizuri kabisa, ni mtumishi wa Mungu mzuri. Ukiangalia hata t-shirt yake aliyovaa imekaa kabisa, imeandikwa Shirika la Rozari Hai. Mtakatifu Filomena utuombee. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bila shaka tabasamu hilo ni la hija.
Ndiyo.
Unakwenda katika mji mtakatifu wa Israel kufanya hija. Kwanza waambie waamini unatokea parokia gani, jina lako ni nani na jimbo gani, na matarajio yako ni yapi katika safari yako hii ya hija.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Rose Semiti Mlangi, natokea parokia ya Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili Mavurunza. Kule parokiani ni makamu mwenyekiti wa WAWATA na mwenyekiti wa chama cha kitume cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Niko taifa kama afisa mtendaji. Mimi ndio nilikuwa na ratibu hii hija tangu inatangazwa, tangu mwanzo mpaka tumefikia mahujaji 51 ambao wameonyesha nia ya kwenda. Binafsi nilitamani kwa sababu hii ni hija yangu ya pili. Hija ya kwanza ilikuwa Ureno, Lourdes, Spain na Italy. Kwa hiyo ninakwenda nchi takatifu ambayo ilikuwa ni matamanio yangu zaidi kwa mara ya pili. Nakwenda kule kwa lengo la kujitakatifuza na pia kuona pale mlima ambako Musa alipewa amri zile 10 za Mungu. Nikaone, kwa sababu ni mambo mengi yanasimuliwa kuhusu Dead Sea, bahari ambayo ina chumvi sana kuliko bahari zingine zote. Ninatamani nikaone, na ninaamini kwa kukanyaga pale imani yangu itaimarika kama jabari. Na baada ya kurudi natamani nitaendelea kuyaishi hayo nitakayokuwa nimeyapata kule, na pia niwaambukize wengine kama mwenzangu alivyosema. Na mimi nilikuwa naona kwamba kupata dola 4,000 ni hela nyingi sana na ni kazi ambayo haiwezekani, lakini ukiweka nia, unadunduliza kidogo kidogo, unaweza ukafikia lengo, kwa sababu sio safari ya kukurupuka, ni safari ya nia ya muda mrefu. Natoa wito kwa wale wengine wote ambao wanatusikiliza saa hii, na wao waanze kuweka nia, wasisome tu kwenye vitabu, wafike pale mahali wakaone. Vitendo ni bora zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana mama. Hakika tabasamu hilo naona tayari safari ya Israeli nyeupe.
Hiyo asante sana.
Hongera sana. Sasa mama zangu, mimi ninafurahi sana. Kuna kawimbo kazuri sana nyinyi inawezekana mnako kama Mama Bikira Maria. Hebu mkaimbe ili Wakristo wa Katoliki wajue. Imbeni wimbo wote wa Bikira Maria ambao mnaujua.
Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama. Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama. E mama yetu mwema, mama yetu Maria, sisi tunakupenda, tunakupenda sana Maria, ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama.
Asanteni sana kina mama, na mimi niwatakie kila laheri na hija njema. Mungu azidi kuwabariki, mbarikiwe hadi mshangae.
Amina.
Na mtakapoenda huko Israeli, hakika jamani, mpite hata hapa tena mtuoneshe hata sisi zile nyayo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana na karibuni tena.
Asante.
MuPhilip Media, Injili kwa wote.